Naam, waligadi mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Unaambiwa kwamba jana Tanasha ameweza kushare picha huku na video zikimuonyesha kwa namna moja ama nyingine akiwa katika wimbi kubwa la mawazo. Kitu ambacho kinaonekana kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba huyu Tanasha ni kama anamwaza zaidi Diamond Platnumz, na inaonekana kabisa kwamba ameshindwa hata kufanya kazi. Update inasema kwamba Tanasha amwaza Diamond ashindwa kufanya kazi. Hapa namaanisha kabisa kwamba huyu ni naweza kusema kwamba ni msanii ambaye anatakiwa atoe ngoma. Namaanisha Tanasha inabidi aweze kutoa ngoma, kwa sababu bila kutoa ngoma mambo yatakuwa ni magumu, au sio? Sasa basi, aliweza kushare video akiwa amekaa kwenye couch, akiwa relax, au sio? Inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kama sasa hivi kidogo bado ana delay, yani bado hajatoa kazi ambayo kwa namna moja ama nyingine ingeweza kuwa bamba, au sio? Au sio? Inaonekana kuwa bamba mashabiki zake. Tunaona amekaa kwenye kocha akiwa anaangalia washikaji zake kina Joselina na wengineo wakiwa ndani ya pool table, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba hawezi kufanya kazi nzuri, kwa sababu kutokana na update ambazo zinaonekana kuweka kila siku katika mitandao ya kijamii, hasa huko YouTube na kwingineko, ambapo tunaona sasa hivi jambo ambalo linazungumzwa sana ni Zuchu pamoja na Alia. Zuchu pamoja na Alia ni kitu ambacho kama Tanasha kwa sababu yeye anamkubali zaidi Diamond na anampenda kama baba mtoto wake, inaonekana kabisa kwamba au sio? Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz ameugusa moyo wa Tanasha, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Zuchu pamoja na Alia, na sasa Zuchu inaonekana kabisa kwamba ndio kaja kuvuruga kabisa upepo wake pamoja na Diamond, au sio? Na kingine ni kwamba ukiona career yake ya muziki Tanasha sasa hivi tunaona bado hajatoa ngoma mpya. Hii inafanya mashabiki zake wahame na kwenda kwa msanii mwingine, yani wanamtafuta mbadala wake. Wanamtafuta mbadala wake ambaye anaweza akawapa vile vionjo ambavyo kwa namna moja ama nyingine alikuwa wanavipata kwa Tanasha Donna Oketch. Na tunaona wasanii ni wengi East Africa, lakini pia tunaona mwaka jana alifanya vizuri, lakini tunaona this year kidogo tunaona mpaka sasa hivi EP bado haijatoka. Na hapa naweza kusema kwamba kuna mambo nyuma ya pazia ambayo yanamfanya Tanasha ashindwe ku accomplish mambo yake ya kimuziki, lakini pia hata kazi zake za kawaida. Unaambiwa kabisa kwamba ameshindwa kufanya kazi yoyote kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba anamwaza Diamond isivyo kawaida, na pengine akikumbuka labda mambo yameonekana kutokea kule nyuma, inaonyesha kabisa kwamba kumvuruga akili, kwa sababu alitegemea makubwa. Unajua mtu kuacha kazi ya utangazaji kwa sababu ya mtu mwingine ni kitu ambacho sio masihara, kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale katika kituo cha NRG Kenya, na kwa bahati nzuri akakutana na Diamond. Inaonekana alimshawishi, na baada ya hapo akaachana na utangazaji akaingia kwenye muziki rasmi. Na of course nadhani ilikuwa ni ndoto yake kuingia katika muziki kwa muda mrefu, lakini sasa mapenzi, kama unavyojua mapenzi yana nguvu. Penzi inaweza kumfanya mtu kubadilisha hata dini. Penzi inaweza kumfanya mtu kuacha kazi, penzi inaweza kumfanya mtu kusahau hata familia yake, penzi linaweza kumfanya mtu akamkataa mama yake. Sasa bwana, kilichotokea kama nakukumbusha tu, sio kufukua makaburi, ni kwamba Tanasha aliweza kuacha kazi, hilo moja. Cha pili, aliweza kubadilisha dini, na ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba haikuwa ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kwa wale ambao wanaingia katika penzi jipya, usisahau vya kale, au sio, kwa vitu vipya, au sio. Kwa mfano umeona Umeolewa na una mume wako, au sio? Akatokea jamaa mwingine mwenye pesa kuliko mume wako, mwenye kazi nzuri kuliko mume wako, na amekuahidi vitu vingi sana, au sio? Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamwacha yule unayempenda kwa dhati na anayekupenda kwa dhati, na ukaingia katika matatizo. Yaani ukamwacha yule anayekupenda kwa dhati, ukaingia kwenye matatizo. Na kuingia kwenye matatizo maana yake ni kwamba haujafanya uchaguzi sahihi. Kumbe yule mtu alikuwa na lake jambo. Sasa kwa inavyoonekana ni kwamba alizama kwenye penzi zito na Diamond, na bila kufahamu kwamba alipokuwa amepaacha palikuwa pana muhitaji zaidi, pengine angeweza kuwa mtu mwingine. Sasa kinachoonekana sasa hivi ni kwamba huwezi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, mapenzi pamoja na kazi. Hiyo kitu inabidi watu wajue hivyo, kwa sababu kuchanganya mapenzi na kazi huwezi kufanya kazi vizuri. Kwa mfano Diamond yeye ni mjanja, yamemkuta mengi huko nyuma. Siwezi kusema kwamba Diamond pengine hayajamkuta makubwa. Yamemkuta makubwa sana. Kwanza kusalitiwa na Wema Sepetu, alisalitiwa na Zari, amesalitiwa na watu kibao tu, na hata nyimbo ya kwanza Nenda Kamwambie, naweza kusema kwamba aliweza kuzungumzia maisha yake. Na kuna mwanamke alimpenda sana, baadaye alimwacha kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ametokea kwenye maisha ya magumu sana. Kwa hiyo anafahamu mapenzi yanavyouma. Kwa hiyo wanakuambia siku zote binadamu huwa anapenda mara moja. Huwezi kupenda mara mbili hata siku moja. Unapenda mara moja tu kwenye maisha yako. Kwa hiyo Diamond alipendaga zamani. Lakini sasa hivi ni kwamba anawachezea tu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba Tanasha anapambana na hali yake, analea mtoto mwenyewe, na hata kazi anafanya kwa ugumu mkubwa sana. Na vitu vingi sana ameviacha kwa Diamond, na ameona kabisa kwamba kuchagua maisha mengine pasipo kuingia katika mahusiano ya kimapenzi. Na tunaona mwaka jana aliweza kwenda vizuri na aliweza kupata deal kule nchini Nigeria, lakini still bado hajawa katika ule naweza kusema kwamba katika form ambayo ingeweza kumsaidia kufika mbali. So ndio hivyo. Diamond nadhani ni chanzo cha matatizo makubwa sana katika maisha ya Tanasha, kwa sababu ameweza kumwahidi vitu vikubwa, lakini kinachokuja kutokea baadaye ni kwamba alikuja kubadilika ghafla, na hapo ndo najua kabisa kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Yeah, usiache mbachao kwa msala upitao. Kwa hiyo ukaona wewe unaacha mbachao kwa kitu ambacho kinapita, kuna wengine wanapita. Kwa hiyo kuna kitu ambacho ni kinadumu. Kwa hiyo usiache mbachao kwa msala upitao. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, lakini comment.